Kadhalika katika maneno alisema al-Imam As-Sabuni rahimahullah ta'ala katika mlango istiwa'ullah ala arshi, huwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Wa ya'taqidu ahlul hadith, anasema al-Imam rahimahullah ta'ala, na wanaitakidi ahlul hadith, wayashhaduna anna Allah subhanahu wa ta'ala, na wanashuhudia kwamba Allah hali ya kuwa ametakasika na makosa mapungufu na hali ya kuwa ametukuka, fawqa sab'i samawati ala arshi, yuko juu ya mbingu saba juu ya arshi yake. Kama nataka bihi kitabuhu, kama kilivyotamka kwa hilo kitabu chake Allah jalla wa ala. Kisha akazielezea ayati baadhi kwa tumesoma na nyinginezo, akaenda mpaka akasema wa ulamaul umma, na maulama wa umma, wa a'yanul a'imma, na watu maalum kama imamu min as-salaf rahimahumullah, miongoni mwa salaf yani waliotangulia huko Allah warehemu, lam yakhtalifu, hawakukhtilafiana wao, fi anna Allah ta'ala ala arshi, juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Wa arshu fawqa samawatihi. Sikiliza, maka unaweza kujiuliza sasa hiyo arshi si inawezekana ikawa chini ya ardhi ya saba. Anasema hivi, huyu ni Imamu As-Sabuni, sio Wahabi, huyu sio Wahabi kama mnavyodai nyinyi. Mawahabi hao, huyu ni Mshafi, asome sera yake. Imamu As-Sabuni anasema hivi, wa arshuhu fawqa samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu zake. Asema yuthbituna lahu, wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo la kwa Allah yuko juu ya arshi. Min dhalika, katika hilo la kumthibitishia Allah kwamba yuko juu, ma athbatahu Allah ta'ala, yale aliyothibitisha Allah aliyakuwa ametukuka. Wayu'minuna bihi, na wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusaddiquna ar-rabba jalla jalaluhu, na wanamthibitisha Mola hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, fi khabarihi, katika habari zake. Allah aliposema kwamba ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wanamthibitishia hilo. Wayutliquna ma atlaqahu subhanahu wa ta'ala min istiwa'ihi, na wanayaachia bila kuyafunga maneno yale aliyaachia Allah hali ya kuwa ametakasika kutokana na makosa na mapungufu na hali ya kuwa yuko juu, katika jambo la kuwa kwake juu. Kwa maana wao hawaanzi kufunga funga maneno kwamba unajua kuwa juu itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, isipokuwa yuko juu ni qahri Allah subhanahu wa ta'ala na sio dhati yake. Hawafanyi hivyo, wanayaachia maneno kama alivyoachia Allah subhanahu wa ta'ala. Min istiwaihi ala al-arsh, kwa kwake Allah juu ya arshi. Wayumirunahu ala dhahirihi, sikiliza Imamu Sabuni, na wanazipitisha au wanalipitisha jambo hilo juu ya dhahiri zake, vile Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko juu, jambo hilo wanalipitisha juu ya dhahiri yake, hawaanzi kuleta takwili ambazo ni batil. Wayakiluna ilmahu ila Allah, na wanaegemeza ilmu ya kaifia yake Allah, yani ilmu yake, maana ilmu ya kaifia Allah wa Allah jalla wa ala. Wayaqulun, na wanasema amanna bihi, tumeamini yote, kullu min indi rabbina, yote haya yametoka kwa Mola wetu. Kama yadhakkaru illa ulul albab, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Kama akhbara Allah ta'ala anir rasikhina fil ilm, kama alivyoelezea Allah kuhusu wale ambao wamezama katika ilmu, annahum yaquluna dhalik, kwamba wanalisema hilo na kwamba Allah yuko juu ya arshi na wanalithibitisha. Waradiyahu minhum, na ameridhia hilo Allah kutoka kwao hao ahlul ilm. Fa athna alaihim bih, Allah akawasifia juu yao kwa jambo hilo la kuthibitisha. Kadhalika akasema katika maneno aliyosema al-Imam huyu katika mlango huu, wa imamuna Abu Abdullah, na imamu wetu katika madhhab ambaye ndio imamu wao sasa, na imamu wetu kadhalika Imamu Shafi'i, wa imamuna Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i radiyallahu anhu, na imamu wetu Muhammad, sikilize kwa makini ndugu yetu Ayub na wale wanaosikiliza wasikilize kwa makini maneno haya. Na imamu wetu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ihtajja fi kitabihi al-Mabsut, ametolea hoja katika kitabu chake al-Mabsut fi mas'alati i'daq ar-raqabati al-mu'minati fi al-kaffar, katika mas'ala ya kumwacha huru mtumwa mu'min, yani mtumwa wa kike, yani jaria, naona kumbe inshallah, katika kafara, yani kama alivyokuwa ile hadithi tulisoma, isikiliza walioelewa hadithi ile. Sasa bwana Ayub au Muhammad Mzee kama unavyojiita, sikiliza hawa maimamu wako walivyoielewa hadithi hii, aina Allah fi sama. Anasema hivi, Ametolea hoja kwa hadithi ile ya Muawiya ibn al-Hakam radiyallahu anhu kuhusu kutolea kumwacha huru mtumwa mu'min katika kafara, wa anna ghayra al-mu'mina, na kwamba asiyekuwa mu'min, mwanamke asiyekuwa mu'min, yani jaria asiyekuwa mu'min, la yasihu at-takfiru biha, haisihi kutoa kafara kwa kumwacha huru yeye. Yani ukafanya kosa huko alafu unaona ngoja nifanye kafara nimwache mtumwa ambaye siye mu'min, haitofaa kwa mujibu wa mtazamo wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Bi khabari Muawiya ibn al-Hakam, kwa sababu ya ile habari ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, wa annahu arada an ya'tiqa al-jariyata as-saudaa likafara, na kwamba yeye Muawiya alitaka kumwacha huru mtumwa, yani jaria, jakazi mweusi kwa kutoa kafara, yani kwa kwamba hii ndio kafara yangu mimi, kwamba tafutiwa dhambi ile kwa kumwacha huru. Wasaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an i'taqihi iyaha, na akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwacha huru yeye huyo mwanamke, yani huyo binti, yeye huyu Al-Hakam, Muawiya ibn al-Hakam, kumwacha huru huyo mjakazi. Famtahanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akampa mtihani binti huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala man ana, akasema ni nani mimi? Fa asharat ilaihi, akaashiria kwake yeye, wa ila samai, na huko juu akaashiria juu, yani annaka Rasulullah alladhi fi samaa, kwamba anakusudia kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, Allah ambaye yuko juu. Qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru, hakika yeye ni mu'min. Fahakama, anaendelea Imam Shafi, fahakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biislamiha wa imaniha lamma aqarrat bi anna rabbaha fi as-samaa. Fahakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam biislamiha, kwa uislamu wake huyu jaria, wa imaniha, na kwa imani yake kwamba ameamini huyu, lamma aqarrat, pale alipokiri, bi anna rabbaha fi samaa, kwamba Mola wake yuko juu, wa arafat rabbaha bi sifati al-uluwi wal fawqiyya. Maneno mazuri kabisa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wa arafat rabbaha, na akamjua Mola wake, bi sifati al-uluwi wal fawqiyya, kwa sifa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma ihtajja ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, na hakika hapana vingine ametolea hoja, yani al-Imam As-Sabuni anaeleza maelezo yake sana, anaelezea Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala namna alipotolea hoja katika hadithi hii. Wa inma ihtajja ash-Shafi'i, na hakika ametolea hoja Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ala al-mukhalifin, dhidi ya mukhalifun, hao ambao fi qawlihim, katika kauli yao, bijawaz i'taqi ar-raqabati al-kafira fi al-kaffara bi hadha al-khabar. Anasema al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala ametolea hoja kwa wale ambao wamekhalifu, wameenda kinyume wao, wanaona kwamba anaweza akaachwa mtumwa hali ya kuwa si Muislamu akaachwa huru. Katika kauli yao juu ya kujuzu kumwacha huru mtu ambaye ni kafira, yani jari ambaye ni kafira, katika kafara, kwa sababu ya habari hii. Yani ametoa istinbat ya habari hii kwamba haifai, maana yake ya maneno Imam Shafi, haifai kumwacha mtumwa huru hali ya kuwa sio mu'min, maana ya maneno haya. Kisha akasema li'tiqadihi, al-Imam Sabuni anasema anamthibitishia al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala itikadi yake, li'tiqadihi, kwa sababu ya itikadi yake Imam Shafi'i, anna Allah subhanahu fawqa khalqihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake, wa fawqa sab'i samawatihi ala arshi, na yuko juu ya mbingu zake saba, juu ya arshi yake, kama huwa mu'taqadul muslimina, kama ilivyokuwa ndo mu'taqad, ndo itikadi ya Waislamu, ahli sunnati wal jamaa, ahli sunnati wal jamaa salafihim wa khalafihim, watangulizi wao na waliokuja baadaye. Idh kana rahimahullah, al-Imam Sabuni anaelezea anasema kwa sababu alikuwa rahimahullah ta'ala al-Imam Shafi la yarwi khabaran sahihan, hapokei habari iliyokuwa sahihi, la yaqulu bihi, hali yakuwa haitakidi habari hiyo. Fahamiana, hii ni kauli ya nani?
Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yuthbitu anna Allah ta'ala fawqa sab'i samawatihi ala arshihi, anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake saba, juu ya arshi yake. Upo bwana Ayub, sikiliza maneno ya hawa wanachuoni walioelewa nusus zile tulizozigusa kwa hutuba fupi, tena tulimgusa dakika 10 tu takriban, nimesema kama dakika 10 tu, lakini akaongea wiki nzima, na mimi niliwaambia atatukana wiki nzima, na kweli amefanya hivyo. Kutoka Jumamosi mpaka Jumatano, Jumatano siku ya Alhamis, ongea maneno yamtoka tu, kwa sababu mtu kuropoka ropoka. Na ndio maana sisi tukaita bango letu ar-raddul muhriq, RADDI YENYE KUUNGUZA ala al-hadhayani al-mufrid, dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka bwana Ayub. Alipokea tunaingia kama hadhayani, anazungumza maneno ya asiyojua anaongea nini, ndio hadhayani mtu huyu. Ongea kitu alafu kama vile amelala hivi usingizi. Wewe unajua Zakaria maneno mara 10, 7, 5, ongea tu. Sasa ile haitakiwi. Sawa? Huyu ni Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Allahu musta'an. Sema naam. Nitawatajia ambaye Allah kuthibitisha utajie mwaka alikufa Imam Shafi'i. Nimeandika wote hao nitawathibitisha inshallah. Nifanyeni subra. Bwana nataka tumfunge kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa mzee. Hakuna kuongea tena. Yaani tunataka tumfunge kila mahali asiongee tena katika mambo haya. Azungumze mambo mengine ya sira, akosee tena huko. Inshallah tutayaona hayo. Tutathibitisha. Na sisi alhamdulillah tunafanya uadilifu katika hili. Pale tulikosea tunakubali kwamba hapa tulikosea. Sasa kama yeye muani kuzungumza maneno ya uongo, kuzungumza kile ambacho kimethibiti, kwa sababu tunakusudia dini. Hata yeye akituambia mbona umekubali hilo, sisi hatuna haja ya kubishana naye katika hilo. Madamu ni haki, tunaomba Allah tuthibitishe katika hilo daraja. Hata ingekuwa inatoka kwa nani yeyote, madamu ni haki tutaichukua. Amezungumza haki, tutaichukua. Ila batil tutachana. Naam. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala alipoitaja kauli ya Imam Malik katika Al-Ulu, alipoitaja kauli ya Imam Malik akainukuu kwa riwaya yake, sababu Imam Adh-Dhahabi amefanya kazi kubwa katika kitabu chake Al-Ulu bil-Ali Al-Ghaffar, yani Ali Al-Azim, amethibitisha masaili kwa riwaya zake, mpaka kufikia kwa Imam aliyetaja. Alipomaliza kutaja kauli ya Imam Malik akasema Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, hadha thabitun an Malik, hili limethibiti kutoka kwa Malik. Sasa wanasema halijathibiti hilo, limethibiti. Imam Adh-Dhahabi Shafi huyu asema hivyo. Wataqaddama nahwuhu an Rabi'ati Sheikh Malik, na limetangulia mfano wa hayo kutoka kwa Rabi'a Sheikh wa Malik. Wa huwa qawlu ahli sunnati qatiba, na hiyo ndio kauli ya ahli sunna wote, anna kaifiyat al-istiwa'i la na'qiluha bal najhaluha, kwamba kaifia ya istiwa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala sisi hatuijui, bali sisi hatuijui hiyo. Wa anna istiwa'ahu ma'lumun, na kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ni jambo lenye kufahamika, kama akhbara fi kitabi, kama Allah alivyoeleza katika kitabu chake, wa annahu kama yaliqu bihi, na kwamba kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala kama kunavyolingana na yeye, yani utukufu wake. La nata'ammaqu wala natahaddaqu, sisi hatuzami ndani katika kuanza kupekua pekua, sasa ikoje huko, itakuwaje sasa hivi na hivi, kaanza kuuliza maswali, hatuingii katika hilo. Wala natahaddaqu, wala hatujikalifishi katika hilo, hatujikalifishi katika hilo, kwanza kujikalifisha kwamba sasa kwa Allah yuko hivi basi itakuwa hivi, pata lawazim. Hapa sema wala nakhudhu fi lawazim dhalika nafya wala ithbat, wala hatuingilii katika lawazim la jambo hilo kwa kukanusha au kwa kuthibitisha, kwa maana ya kwamba sisi hatuleti lawazim za batila, lawazim za batila. Kaanza kusema sasa Allah kama yuko juu basi amekaa, basi arshi ya Allah imemtegemea, ameitegemea arshi yake. Ndio maana maneno haya ya Imam Adh-Dhahabi. Basi sasa Allah kama yuko juu basi itakuwa amekaa, sio? Au Allah anaitegemea arshi yake, na hali ya kuwa Allah haitegemei arshi, na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyesema hivyo. Lakini wao wanawasingizia kwamba kwa sababu ya kuthibitisha kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, basi tunadai kwamba Allah ameitegemea arshi, alikuwa ni kiumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala hategemei kiumbe. Sasa nataka nimuulize swali, ikiwa mnalazimu hivi, mnalazimisha hivi, muulize swali, mbingu iko wapi jamani? Muulizeni nyinyi hapa nyuma, mbingu iko wapi? Iko juu.
Sio? Imetegemea nini? Mbingu imetegemea nini? Naam? Haijategemea kitu chochote. Allah ndiye aliyeizuia mbingu, sio? Allah ndiye aliyeizuia. Allahu alladhi khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawna. Allah ndiye ambaye ameumba mbingu basi na nguzo mnazoziona. Ndio maana haina kinachokitegemea mbingu. Allah ndiye aliyeizuia mbingu antazula, hizi mbingu ndiye alizizuia zisidondoke. Sasa ikiwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala amezuia hizi mbingu ambazo tunaziona hazina nguzo wala hazina chochote kilichozuia, fa kaifa Rabb subhanahu wa ta'ala? Sasa watu akili zao zilikuwa chafu na mbovu, zishachafuliwa na falsafa na rai zao. Ukisema Allah yuko juu ya arshi, wao wanafikiri kwamba ni kama sisi tunapokuwa umekaa juu ya kiti hivi, sio? Sasa mbona mbingu iko juu yenu alafu mjiulizi mbona mbingu haijategemea sisi? Sababu mbingu iko inatakiwa imekaa juu ya vichwa vyetu au juu ya miti au juu ya majabali, lakini yenyewe iko peke yake. Man khaliquha? Nani aliziumba hizo mbingu? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fawqa dhalik, na yuko juu ya hilo, yani fawqa al-arsh. Allah yuko juu ya arsh, ba'inun min khalqi, amejitenga na viumbe wake, yani yeye yuko juu zaidi, wala hakitegemei kitu chochote, wala hailazimu tukisema Allah yuko juu ya arshi ufikirie fikra zako chafu za kwamba Allah ameikalia hiyo arshi. Kwa hiyo wanadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni kama kiumbe anapokaa kwenye kiti au anapokaa chini. Jambo haliko hivyo. Allah ametakasika na hilo, yeye yuko juu ya arshi. Tukisema yuko juu ya arshi, sio kwamba ameitegemea hiyo arshi, yeye yuko juu ya arshi. Wewe elewa hivyo kwamba yuko juu ya arshi. Yukoje? Usiulize, sualu an bid'a. Kama nimeshatuambia na wengine watatuambia inshallah maneno haya. Kadhalika asema bal naskutu, bali sisi tunanyamaza. Imam Dhahabi anasema sio Albani wala sio Uthaymeen wala sio Ibn Baz wala Imam Aman al-Jami wala Rabi' wala nani, hawa ni wanachuoni wa kale huko, wanasema neno haya. Wanaqifu kama waqafa salaf, na tunasangaa, tunasimama sisi kama walivyosimama salaf. Wana'lamu annahu law kana lahu ta'wilun, na tunajua lau kama ingekuwa kuna tafsiri nyingine ambayo iko ya kwamba Allah yuko juu ya arshi kivipi, la badara ila bayanihi sahaba wattabi'un, wangeenda kwa haraka kwenye kulibainisha hilo masahaba na tabi'un. Walama wasi'ahum iqraruhu wa imraruhu wasukutu anhu, na isingewafaa, isingewawezekania wao, isingewakunjukia wao kulikiri hilo la kwamba Allah yuko juu ya arshi kivipi, wakanyamaza kimya, wala kulipitisha hilo wala kulinyamazia jambo hilo. Wana'lamu yaqinan, na tunajua kwa yaqini kabisa, maa dhalik, pamoja na hayo yalitangulia, anna Allah jalla jalaluhu, kwamba Allah aliyakuwa umetukuka utukufu wake, la mithla lahu fi sifati, hana mfano wake katika sifa zake, hakuna kinachofanana Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi istiwaihi, wala kuwa kwake Allah juu, wala fi nuzulihi, wala katika kushuka kwake Allah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Ametakasika Allah na makosa na mapungufu, na ametukuka Allah kuachana na yale ambayo wanayasema hawa madhalimu, kutukuka ulikuwa kubwa. Huyu ni Imam Dhahabi katika Al-Ulu anasema haya. Kadhalika ametaja al-Imam athar Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim al-Razi Hafidh kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya, yeye amesema qala Hammad ibn Zaid. Mjua Hammad ibn Zaid? Naona amekufa mwaka gani? Au tunawataja hawa sio mawahabi, watu wa quruni tutangulia katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, aktharuhum Shafi'i, lillahi alhamdu wal minna. Wametutosheleza katika kauli zao, warudi watu wa batil wasampuli ile wanaodai kwamba Allah yuko kila mahali au Allah hana makan wala zaman wala jiha wala yajri alayhi zaman au batil. Asema inma yaduruna, sikia maneno Hammad ibn Zaid, inma yaduruna ala an yaqulu laysa fi samai ilah, hakika hawa jamaa hawa kama vijana wa jamaa wanazunguka zunguka juu ya kusema kwao kwamba huko juu hakuna Allah, yani aljahmiya, akusudia aljahmiya. Qultu, nasema mimi, maqalatu salaf, neno ya salafu salih wa a'immati sunna, na wanachuoni sunna, viongozi wa sunna, bali sahaba, bali masahaba, Wallahu wa rasuluhu wal mu'minun, na Allah na mtume wake na waumini. Anna Allah azza wa jalla fi samaa, kwamba Allah hali ya kuwa ni mshindi na mtukufu yuko juu. Anna Allah ala al-arsh, kwamba Allah yuko juu ya arsh. Anna Allah fawqa samawati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu zake. Wa annahu yanzilu ila samai dunya, na kwamba Allah jalla wa ala anashuka katika wingu wa dunia. Wa hujjatuhum, na hoja yao hao ahlus sunnah wal jamaa ala dhalika, juu ya jambo hilo, an-nusus wal athar, nusus na athari zilizopokelewa katika sunna. Hawana pindisha, bali wao wanapita vile alivyopita Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Kadhalika wote hao wanathibitisha hili. Naam. Sheikh nasikiliza. Sema tuishie hapo, tuishie hapo. Sababu kesho nilikuwa nataka nianze mada nyingine ya kukosolewa. Kukosoa huko mambo ya sira. Tumalizane naye. Sasa tumalize au tuishie hapa? Naam. Sasa hasili ya maneno inshallah tuendelea. Sababu bwana jana wewe inabidi tuulize swali kesho inshallah. Kwenye miaka wafati za hawa aima kesho inshallah. Lakini alhasil kwamba aima ulama salaf wao walithibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi. Hakuna aliyepindisha. Na alhamdulillah masahaba walikingwa na mambo haya. Haya mambo tusingekuwa tunashughulika nayo, wangekuwa watu ambao katika maumbile yao. Mimi naamini kwamba watu wote wako katika maumbile yao. Yaani nao kama si kuchafuliwa akili, basi watu wangebaki katika fitra ambayo Allah amewaumbia. Nayo ni kukiri kwamba Allah ala al-arsh, yuko juu ya arsh. Na watu wanatolea mifano mingi. Angalia unapoomba dua unaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni jambo wanalithibitisha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ama swala la nuzul sijalizungumzia sana humu, na lakini kwa niligusia baadhi ya wanachuoni nafikiri nimesikia katika kwali kwa zikitajwa, lakini mfano wake ni mdogo tu. Huyu Ayubu kinachomsumbua adahu Allah iyana, kinachomsumbua akili yake yeye ni pale alipodhani kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama sifa za viumbe. Hilo ndilo mgharimu Bwana Ayubu. Akafikiri kushuka kwa Allah ni kama kushuka kwa kiumbe, kwamba Allah jalla wala akishuka, kwamba akishuka katika mbingu ya dunia basi ni kama kushuka kwako wewe kutoka huko gorofani ukashuka chini, kwa maana ukishashuka wewe chini huko gorofani haiwezekani ukawepo. Naelewa eh? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yanzil nuzulan yaliqu bijalalihi. Hiyo ndio kauli ya Rasulullah. Yeye anashuka kushuka ambako kunalingana na mtukufu wake. Hivi huoni wewe ndugu yetu Muhammad mzee kama unavyojiita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzisha watu wenye kuswali kwa wakati mmoja, anawaitikia. Kwa mfano wanachuoni wanaelezea, kwa mfano mtu anaposema hivi, anaposema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anaitikia kwamba amenihimidi mimi mja wangu, sifia mimi mja wangu, atapata mja wangu kile ambacho ameniomba. Sawa, hii ni baina yangu na baina ya mja wangu, na atapata mja wangu kile alichokipata. Waswaliji wanakuwa wangapi? Yaani hapa Tanzania mfano sisi tuna swali hapa, sio swali safi, tujalie msikiti peke yake, sawa. Kila mtu anasema alhamdulillah rabbil alamin, na Allah anaitikia, na kila mtu anasema, na kila mtu anaitikiwa. Unaelewa? Kila mtu anafanyaje? Anaitikiwa. Je, za mchanganya herufi ya Allah kwamba huyu sasa hapa nimechanganyikiwa, sasa hapa saa ngapi ndio nimalize saa ngapi? Na hapo hapo msikiti mwingine wanaswali, na msikiti mwingine watu mabilioni ya watu wanaswali. Wakati huo huo kuna watu hawaswali, mfano watu wanaswali sunna, kuna mtu mwingine haswali, aomba dua na Allah yuko katika kumuitikia. Sawa? Wakati huo huo Allah yuko katika kugawa riziki, anagawia waja riziki zao. Wakati huo huo, yani wakati huo huo mmoja anajua kilichotokea sehemu fulani na anashakadiria, anajua hiki Ajali imetokea Dar es Salaam na ajali nyingine iko Tanga, au ajali Dar es Salaam zimefika 1000 kwa wakati huo mmoja, na zote anazijua. Sasa wewe una nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unataka kulazimisha kwamba kwa hiyo Allah kutoka huko juu anamwacha nani juu ya arshi? Maswali ya kitoto kabisa hayo unauliza. Maswali kitoto, kwa sababu hujamjua Mola wako na hujamjua kadri ya Allah. Wama qadarullah haqqa qadri. Ni tatizo lenu nyinyi ambao umeingia katika batil hii ambayo ni mbovu kabisa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo wewe ukitaka kusalimika, kubaliana na Ahlus Sunnah wal Jamaa walikwenda katika msimamo kwamba sifatullahi ta'ala taliqu bijalalihi, sifa za Allah ta'ala zinalingana na utukufu wake. Allah akisema lahu yadani, ana mikono miwili, usije ukafananisha mikono yako na mikono yake. Na mara nyingi wakimbia kuwafananisha wanadamu, sijui wanyama wanawacha wapi. Sasa wewe ikiwa kiumbe wenyewe wanatofautiana mikono yao, tembo ana mikono, binadamu ana mikono, sio? Je, mkono wa tembo ni kama mwanadamu? Aljawabu la. Je, mkono wa nzi ni kama mkono wa binadamu? Aljawabu la. Hawa viumbe wanatofautiana. Fa kaifa Rabb subhanahu wa ta'ala, vipi Allah jalla wa ala ambaye ameviumba hivi viumbe? Sasa usitake kumfananisha Allah kwa sifa zake. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala ana macho, sawa, unataka kufananisha sasa atakuwa na macho kama yetu, kwa sababu wanasema sisi ni mujassima, kumtia Allah jismu kwa kiwiliwili, kwa sababu kumpa vitu ambavyo vinalazimu kiwiliwili. Ndio yale aliyosema al-Imam Al-Dhahabi, akasema wala naqudu ila wazibi dhalik, wala tuingilie katika lawazim za hilo. Kwanza kulazima, ikiwa Allah ana mikono basi ana kama yetu, ikiwa Allah ana macho basi kama yetu, hatuingilii katika hilo. Sasa ukiingia kwenye hilo utapinga kwamba Allah hana macho, Allah mikono yake hapo ni neema, sawa, nguvu. Ingia huko kuna takwili ambazo ni batil. Sallallahu banihi wa karamihi yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan. Inshallah kesho tutaendelea na akwali nyingine, kwa sababu sisi tunavyojua sahibul haq yakfihi dalil, mtu wa haki inamtosha dalili hiyo. Yani haiko kwa sheti ya qadar arrahman ala al-arshi itosha, lakini mtu wa batil la takfihi alf dalil. Mtu wa batil hata utaje dalili 1000 kumaliza kuanza msafu mwanzo mpaka mwisho, uje Sahih Bukhari usome mwanzo mpaka mwisho, uje hawezi kutosheka, kwa sababu ashaweka kwenye moyo wake kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, na asipomuomba Allah kukiondoa basi Allah subhanahu.